100 years.
I'm telling you, magazeti yote leo hii ukurasa wa kwanza Charles Njonjo amewekwa pale.
Oh.
We celebrate you 100 good years, a century, I'm telling you. You know, the first attorney general ambaye alichaguliwa na Jomo Kenyatta, alitoka mbali, alisoma UK, ndo kizungu yake kidogo naona ni nzuri sana, eh?
Wow. Wow. Ina unadhifu fulani.
Yes.
But then what again?
So people are celebrating Njonjo.
What again?
The country is celebrating Njonjo.
Hey.
I'm telling you.
I'm telling you, yani ni wachache sana katika hii generation yetu ya saa hii ambao wataweza kufika 100 years.
Ndio. Ndio.
Wachache sana, siwezi kukudanganya na hii maisha yetu ya saa hii.
Why? Mbona unaongea hivyo ni kama mbaya?
Si ati niongee vibaya,
Mungu ndo anajua bwana.
Mungu hajui. Kuna vitu ukifanya Mungu hayuko kwa program yako, amekuachilia. Hey! Kikunukie huko.
Wewe wacha bwana. God knows. God has given Njonjo 100 years.
Unajua
He can give you 100 years.
unapozaliwa, of course yes.
Would you like to live 100 years? All right.
Na lazima you have to support God. You have to support God. Ati God knows. God knows what?
What do you mean you have to support God?
Unajua Mungu amekushikilia.
Wewe maisha yako sio ya miaka.
Mungu ndiye anataka kukupatia 100 years.
Yes.
But you have to support him in your quest for 100 years.
Yes. All right.
Lazima Mungu amekwambia, Mwakideu, wewe ni kijana yangu, nataka kukupatia 120 years.
Yes. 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 All right.
Unajua lazima usupport Mungu kwa hiyo ajenda yake.
Okay. Okay. How do I support him?
If you are not supporting God, hata 40 50 hapa tayari, Mungu anakuachia, you never supported me kabisa. Wewe unasikwa. Wewe unastukia tu Mungu ametoka ameenda kwa somebody else who is supporting.
No, no. His word is final and his promise is true. So yeye akisema kwamba hata ukaishi maisha gani, wewe hata utake usitake, wewe lazima ukule 120. Utakula tu 120 yako.
I don't think God works like that.
Eh.
God also support people who support him.
Haiko kwa Biblia hiyo.
Bro, umeingia kwa uizi tu, uizi za kawaida.
Yes.
Utafikaje hadi upigwe leo, upigwe kesho, ufungwe kesho, utakufa, utakufa before hiyo time.
All right.
So hata vitu ambao unakula Mwakideu.
Ndio.
Mwakideu, God anataka kukupatia 100 years.
Ndio. Yes.
Na wewe umegeuza lini yako?
Nini?
Liver.
Ndio.
Liver inaitwaje kwa Kiswahili?
Ini.
Ini.
Yes.
Ndio unatumia kuchungu kama kichungi ya takila. Usiku mzima hata Mungu
Na chumvi na malimao.
chumvi limau takila, chumvi limau takila.
Usiku kucha.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Unajua kuna vitu ambazo lazima ufanye ili ufike hapo. Unanipata? Number one, to live well.
Okay. All right.
To live well,
All right. 100 years of Charles Njonjo.
you must work hard. You must work hard.
Okay. Okay.
Work hard, work smart to provide you with what to make your body iendelee.
Okay. Okay.
Ili ukule vizuri lazima ufanye kazi.
Okay.
Unanipata? Unanipata?
All right. Na ili uende pia kupokea matibabu mazuri katika hospitali nzuri, lazima ulipie, lazima ulipie pesa.
Ndio mboga. Ndio uende ufanye, lazima ulipie.
Sasa pale lazima uwe na kazi.
Na ili kitu ya kwanza lazima ufanye kazi kwa bidii vizuri ili uwe na pesa ya kukulipia chakula kizuri na matibabu mzuri, makuishi katika mazingira mazuri.
Ndio. Na kuishi katika mazingira mazuri. Okay.
So kazi ndio kitu ya kwanza, kwa sababu utasema ndio, oh, kula maboga boga, ukule maboga boga kila siku.
Okay. All right. Ndio. Ndio.
Hadi sasa wewe unaishi vizuri, unakula mboga kila siku.
Ndio.
Wewe utakuwa tu na kitu inaitwa vitamin C peke yake.
Ndio.
Vitamin C peke yake.
Maharagwe yako na protini jamani.
Vitamin C peke yake ndio utakuwa nayo.
Maharage.
Hiyo mboga.
Omena pia kuna protini jamani.
Umesikia nikiongea juu ya omena? Mimi nasema watu ambao wanakuambia kula tu mboga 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 mboga.
Ndio.
Wewe utakuwa na vitamini ngapi?
Brokoli ile ni maboga pia, ni vegetables na ziko na protini. Mabrokoli.
Utakuwa na vitamini ngapi?
Mbili.
C na D yenye unapokea kwa jua. Siku na gani? So lazima ukuwe na bidii yenye pia unaingiza nyama ndani yake kidogo kidogo.
Ndio. Wewe unapenda nyama sana.
No, no, no. Protein inatoka kwa nyama kidogo pale.
Na vitu vingine vingi jamani.
Otherwise wewe utaishi kwa C na D. Mboga na jua. Usicheke. Usicheke.
Number 2.
Number 2. Vitu ambayo ni ya moshi.
Yes.
Moshi ambao unaingiza kwa mwili yako, unaingiza moshi. Wewe ni sisa, wewe ni bangi, wewe ni sigara, hautaona 100 years.
Ah, come on. There are people who smoke and they've gotten to 80, 90, 100 years.
Hautaona.
Kuna mababu mpaka sasa anavuta.
Paka paketi ya sigara umewekewa mapafu ya mvuta sigara, mapafu ya asiyevuta.
Yanavuka. Na ni nusu by the half page.
Ni nusu, nusu kabisa. Hata jina ya sigara siku hizi haiko.
Ndio.
Wavuta sigara najua tu hii ni Embassy, hii ni Sportman, hii ni SM, hii ni Kiko.
Yes. Yes. Lakini imeandikwa smoking kills.
Si, you will die, wanakuambia mpaka pale, na wewe bado tu unaenda unaichukua unaivuta.
Ndio.
Unajua, so mapafu yako lazima uiangalie kabisa.
Ndio.
Usingizi, usingizi ni kitu ya maana sana.
All right, number 3.
Usingizi.
Okay.
Na si ati unalala pia kama mtu ambaye tayari amesha kufa katika dunia ya walio hai. Hawezi lala kama maiti ujaribu kuishi katika dunia ya walio hai.
Ndio. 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 Ndio.
Hapa duniani sisi tuko hai, sisi si maiti. Huwezi lala kama maiti ujaribu. You can't sleep like you are in the dead world to try and make it in the world of the living. You can't, you can't. So balance usingizi, kazi, chakula.
All right. Yes. All right.
Vitu ngapi?
Vitatu.
Vitatu.
Okay.
Maji.
All right.
Maji ni muhimu.
Yes.
Maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Yes.
Maji masafi, maji masafi.
All right.
Insist. Kwa sababu maji, mwili yako tayari is already almost 70, ni 70% ama 80, 80% water.
All right. Yeah. Water, yes.
80%, 70%, 90% water.
Yes. Yes.
Yani wewe ni maji.
Yes.
So ile maji hata mtu alikuwa wewe ni maji.
Liquid. Sieta kwa liquid, ndio.
Wewe ni maji, lakini akili yako pia isikuwe maji.
Maji, water. Liquid meaning water. All right.
Weka maji sehemu zako zingine, lakini ziko akili.
Okay.
So maji is good.
All right.
Unanipata?
All right.
Exercise.
Ati?
Exercise. Exercise.
Mazoezi.
Mazoezi.
Ndio.
Si ati mazoezi sasa umeingia kwa gym sasa oh nini? Jinyoroshe tu. Sema tu kwa siku mimi nitapiga press.
Manake Charles Njonjo nasikia alikuwa na swim sana.
Ana swim, lazima utafute.
Sijui kama leo bado ana swim, lakini alikuwa na swim sana.
Swim kabisa.
He used to swim every morning.
Kama Mudi ya Wuori.
Piga ma laps, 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 laps.
Mudi ya Wuori unasikia kila siku asubuhi lazima apige mbizi.
Ndio.
Piga, piga, piga.
Na hii swimming inaonekana inasaidia maisha yakuwe marefu, eh?
Nani? DJ Pinye ameingiza sijui 50 na bado anakaa kijana wa 20 kabisa.
Yes, he's looking young. Yes.
Una hapa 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 hapa.
Yeye pia anaogelea sana.
Anapenda kuogelea.
Okay.
Anapenda kuogelea kwa sababu unapoogelea
All right. Una exercise alafu pia ni therapy ile.
mikono yako yote, miguu yako yote, tumbo yako, yani mwili yako yote, yani
Kiuno nini kila kitu. Pumzi pia unahema.
una hema, yani swimming is good.
Yes. Oh yes.
So tafuta exercise ambayo unapenda kwa siku tu, sema mimi nitafanya press up 5.
All right. Okay. Ndio.
Yeah, good, lakini be consistent.
All right.
Kwa hiyo press up yako 5 piga kila siku, si ati ukipiga moja hii mwaka tena mwaka ujao utakufa. Utakufa. Utakufa.
All right.
Yote 9.
Ndio.
Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Chukua nafasi, reflect.
Yes.
Ile tu therapy yako.
Your spiritual being. Nourish yourself spiritually.
Sio asubuhi umeshamoka kasi, we ni makanga, umepiga piga mabati ya gari, umeingililia mogoka, umeingililia pombe, jioni umechukua mwanamke.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kesho press repeat. Ati Mungu ndiye ataamua utakufa lini. Wewe unajiua tayari, Mungu alitoka kwa mambo yako kitambo. Wewe tumewachiwa Abraham sasa ndiye